Taarifa yetu ya kwanza, mali ya nyumbani ambayo thamani yake bado haijajulikana na inakadiriwa kwamba ni mamilioni ya pesa iliteketezwa huko Garissa katika nyumba moja baada ya mtungi wa gesi kulipuka. Kwa mujibu wa majirani, inakisiwa kwamba watoto katika nyumba hiyo waliufungua mtungi huo na kuuacha ukiendelea kutoa gesi, hivyo basi hatari hiyo ikatokea. Moto ulizuka na inaarifiwa kwamba baba na mama wa nyumba hiyo walikuwa wamesafiri katika mkasa huo wakati mkasa huo ukitokea. Zimamoto kutoka kaunti ya Garissa waliwasili ili kuzima moto huo ambao ulienea kwa kasi mno.
Sasa ndio imewaka.
Na wane wiye ka. Sasa unajua ni ya mwisho kumalizia nyumba.
Kona kona. La ilaha.
Wanamwaga juu ya mabati.
Jeshi pia wamekuja.
Watapita wapi wao?
Gire gire wakao. Girikao.
Watu wa zimamoto wamekuja kwa haraka, wamejaribu, lakini accessibility ndio ilikuwa shida kidogo. Kila manyumba ingekuwa na space kama ingekuwa ingesaidika, lakini nyumba inashikana. Muda mrefu tulikuwa nang'ang'ana vile ya kuzima kwa ajili ya hatupati mahali ya kupitia, lakini watu walikuwa na mamijaribu na moto imeenda chini sahi. Ningeomba at least hata kama hawezi pita mabayana mahali ya kupita magari, wangebayana accessibility ya 3 meter katikati kupita watu hata kama kubeba maji ya mkono, lakini hakuna hiyo. Hiyo ndio shida.
Changamoto ambapo imetukabidhi ni mahali pa kupita. Ilikuwa ni dhiki sana gari ya kuzima moto kupenyeza katika hiyo dhiki ili ifikie mahali ambapo nyumba ilikuwa ikichomeka. Baada ya kung'ang'ana kwa muda, gari ya pili ikaja ikazunguka. Hata hivyo walijaribu sana na ikachukua muda mrefu kuzima.